Toka Mungu wangu. Oh.
Mke wako na Alex, hao ndio maadui zetu wakubwa, na hao ndio wanaotuzuia sisi kuto kuifanya kazi yetu vizuri. Na sisi hatutashindwa, bali tutashinda. Na wewe utaendelea kutumika bila kujijua kama unatumika, na mwisho wa siku utapata unachokistahili, maana wewe hauna akili.
Honey, umeamka? Pole kwa uchovu.
Kuna wakati mwanangu utafikia wakati wazazi wako wote wawili tutakuwa hatupo tena katika hii dunia, na ukahitaji mtu wa kukupa ushauri. Asipatikane mtu wa kukupa ushauri mzuri, na kila mmoja kukuona mkubwa mwenzao. Najua kuna wakati ambao unaupitia, unaoshuhudia migogoro ya mara kwa mara isiyoisha katika familia yetu, lakini yote ni maisha tu na yanapita. Ndani ya hicho kitabu kuna mwongozo mzima wa maisha yako ambao unakuelekeza ni namna gani uishi sasa na hata utakapokufa. Si unajua kama kifo kipo mwanangu? Natamani mwanangu uwe ni mtu mwenye maadili mema, mtu mwenye kuwapenda wakubwa na wadogo, mtu mwenye hofu ya Mungu. Naomba utenge muda hata kidogo tu wa kuweza kuyapitia yaliyoko humo, maana hiyo ni katiba yako. Na mimi na baba yako ni binadamu, hatujakamilika mwanangu. Umekuwa ukishuhudia mambo ambayo kwa umri wako haupaswi kuyashuhudia. Utusamehe tu mwanangu, ili na wewe usiweze kuishi maisha ambayo mimi nimeyapitia. Tenga hata muda kidogo uweze kusoma kitabu hicho, kitakupa mwongozo mzima wa maisha yako.
Mbona unacheka peke yako?
Unajua Biblia huwa inanifurahisha sana. Nimepata neno hapa Mithali 19:14. Yaani mtumishi wa Mungu Suleimani alikuwa anaandika kwa mafumbo sana. Hebu sikia hili neno. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Napata ufahamu kwamba nahitaji kunyenyekea sana mbele za Mungu ili anipe mume mwenye busara. Hapa Suleiman alijaribu kufanua kwamba ukikosea kuoa kuolewa ni kutengeneza bomu wewe mwenyewe ambalo linaweza kulipukia wakati wowote,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu mme au mke anapaswa kuitambua huduma ya mwenzie ili idumu na kuiatamia kwa maombi. Mfano mzuri uko kwa Samson. Biblia inasema alikuwa mnadhiri wa Mungu, yaani mpakwa mafuta wa Mungu, aliyebeba kusudi la Mungu. Lakini historia yake ilikuja kubadilika pale alipooa mwanamke ambaye hakuwa chaguo la Mungu. Wito, kusudi la Mungu vilitoweka ndani yake. Leo nalitazama kusudi la Mungu ndani yako kaka, ile nguvu ya upako iliyoachiliwa katika huduma yako. Nabaki kumwomba Mungu ili Delila aliyepo katika maisha yako asije kuitengua imani yako.
Martha, jukumu nalolifanya la kuombea imani yangu, hata Yesu alifanya kwa Petro, japokuwa Petro hakukubali. Namuona mwanamke anayesimama na neno katika maamuzi. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Lakini nakuacha na neno hili, Luka 22:31-32. Hilo hilo ambalo Yesu alimwambia Petro kwamba Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi ili apate kuwapepeta kama ngano. Nami nimekuombea ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako.
Jamani, hali hii tutauana sasa. Yaani mmemaliza juisi yote kwenye friji, sasa mimi nitakunywa nini?
Ujue ulitendalo wewe.
Sawa, lakini nipate juisi kwanza ninywe, alafu nitalijua baadaye.
Tosha Rose kunifanya mimi mjinga. Yaani nimefika tu nalala nje. Haoni kama hilo ni tatizo? Au Mungu amekosea kukupa mume kama mimi? Ukumbuki eh? Enyi wanawake watiini waume zenu, mbona usimame kwenye sehemu yako? Ha? Nilikuonya jana. Nilikuonya jana kuhusu mavazi haya. Yeye inadhihirisha kabisa unadharau. Hivi kweli? Kweli?
Huna mamlaka yoyote ya kupokea simu yangu. Na ukae ukitambua kwamba hapa duniani naishi nitakavyo mimi na sio utakavyo wewe. Nyang'au wewe.